Mnajua, wote mnajua watu. Sasa nilitaka mambo nifa hizi sijamaliza hilo la uaminifu. Nilianza kwa kusema tulikuwa na miko ya uongozi. Kuna miko ndani ya AzimiolaArusha, ilikuwa ni sehemu ya AzimiolaArusha. Sasa AzimiolaArusha silisemei, maana siku hizi kulisemea AzimiolaArusha bwana lazima uwe na moyo kama wa mwende wazimu hivi. Kwa hiyo sithubutu. Lakini AzimiolaArusha lilikuwa na misingi mingine misafi sana. Narudia, nalisoma. Ninalo, natembea nalo. Kitabu, natembea na vitabu viwili, natembea na Biblia na AzimiolaArusha. Nakasoma, narudia, sijagundua pabovu. Ni azimio la misingi ya utu. Kimoja liliweka miko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar, wakaona AzimiolaArusha halifai, wala hawakutangazia kwamba tumekutana Arusha, tumeona AzimiolaArusha halifai. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo hayafanani na AzimiolaArusha. Sasa wenye akili tukajua ndio limekwisha hivi. Vema, wala mimi sipigi kelele sana. Nasema AzimiolaArusha kwangu muhimu, lakini muhimu zaidi Tanzania. Muhimu zaidi Tanzania. AzimiolaArusha halina maneno, lakini lilikuwa lina miko. Hakuna serikali popote duniani inaendeshwa bila miko. Hakuna. Hakuna. Marekani wana miko, Waingereza wana miko, Wajerumani wana miko, Wafaransa wana miko, Wajapani wana miko. Hakuna kusema unaweza kuendesha nchi tu hivi bila miko. Juzi juzi tu Uingereza pale kuna waziri mmoja katimuliwa, waziri mdogo hivi. Kwa nini? Kwa sababu kapita pembeni huko, amepita na mama moja wa barabarani. Uingereza wanasema wewe waziri mzima unapita pita na wewe leo. Ndio. Alimwandikia watu walipoanza kusema sema, huyu waziri alimwandikia waziri mkuu barua ya kuresign. Waziri mkuu kwa jinsi alivyokasirika wala hakumjibu. Alichagua mtu wa badala yake basi, wala hakumjibu. Wana miko ya maadili tu. Kipewa kazi ya nchi lazima ujiheshimu. Huwezi kupewa kazi ya nchi alafu unaishi kihuni huni. Sasa kazi za uhuni, mabarabara yako tele, nenda kafanya uhuni wako kule. Kwa hiyo nchi zote zina miko. Hapa sasa hatuna. Wameacha Arusha, hawakuweka mingine. Wameacha miko ya Arusha, hawakuacha miko. Sasa ni holela tu, ovyo tu. Ovyo kabisa. Sasa tunataka kiongozi wetu anayekerwa na hilo. Tunataka mtu ambaye hilo linamkera, na akituambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini kimtazama huyu.